Ni umati wa watu uliokusanyika si kwa jingine ila kushuhudia ajali iliyotoa uhai watu watatu katika eneo la Kaburengu karibu na mji wa Webuye.
Jana ilikuwa hapa kwa sababu ajali ilifanyika.
Lori hilo lililokuwa likisafirisha vigae vya kujengea nyumba kutoka Eldoret kuelekea Malava lilipoteza mwelekeo na kumgonga utingo aliyekuwa kando ya barabara, mtu mmoja aliyekuwa akiendesha pikipiki pamoja na mteja wake.
Tunalia kila siku serikali tusaidie, haitusaidii. Ukipita mahali kama kule Kaburengu, kusema ukweli, hiyo barabara ni ndogo sana. Stage hatuna pale. Magari ya kwenda Kisumu, Kakamega pia hiyo stage hazitoshi.
Miili ya watatu hao ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya wilaya ya Webuye. Na huko Nyalenda, hali ya huzuni ilitanda katika kijiji hiki ambapo mwanamume mmoja aliteketeza nyumba yake baada ya ugomvi na mkewe. Mwanamume huyo pamoja na wanawe wawili waliokuwa kwenye nyumba hiyo walichomeka hadi kufariki, lakini mkewe alifanikiwa kutoroka. Majirani walisema kuwa waliamshwa na tukio hilo usiku wa kuamkia leo. Miili ya watatu hao ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Jaramogi Odinga Oginga, huku uchunguzi ukianzishwa kubaini chanzo halisi cha mkasa huo.
Tulipotoka nje tukapata moto imeshika nyumba kabisa. Hatungeweza kuokoa kwa vile ilikuwa moto nyingi kuzidi. Hasa tulipoendelea kukaa kufika saa 9 ya usiku ndio wazima moto walikuja, kama wananchi nao walikuwa wameshazima hiyo moto.
Ni kama aliingia kama aliwacha watoto kwa nyumba akienda kazini, alafu akarudi na akafanya hiyo kitendo ya kujichomelea kwa nyumba, kwa sababu haijulikana kabisa kama stima ndio imemchoma.
Na hatimaye Tume ya Kitaifa ya Huduma za Polisi imesema kuwa vyeo vipya vya polisi na uteuzi uliotangazwa wiki jana vitaanza kufanya kazi baada ya uchaguzi mkuu. Mwenyekiti wa tume hiyo Johnston Kavuludi amesema kuwa uamuzi huu uliafikiwa baada ya mashauriano kati ya tume hiyo, katibu mkuu katika Wizara ya Usalama Mutea Iringo na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo. Baadhi ya mabadiliko yaliyofaa kuanza kutekelezwa ni kufutiliwa mbali kwa vyeo vya wasaidizi wawili wa kamishna wa polisi na badala yake kuwe na kaimu inspekta jenerali wa polisi pekee. Mabadiliko haya yaliathiri zaidi ya maafisa 200 wa polisi, huku wengine wakihofia kupoteza kazi zao. Victor Wetende, Citizen Nipashe.